Karibu MPJ Mifumo, naenda kuweka part 2 ya demonstration ya mfumo safi kabisa ambao unabeba matokeo ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mfumo huu uko na mifumo mingine mingi kama partners ndani yake, kuna lesson plan ndani yake, kuna duty rota ndani yake, kuko na topic coverage analysis system ndani yake, unapata lesson plan ndani yake, unapata mfumo wa ratiba za mtihani na ndani yake unapata madarasa manne, form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 kwa mitihani 12 kwa kila darasa, na unapata analysis zote, ripoti in one click, kila kitu kiko vizuri, yani kimesetiwa sawa sawa. So tuone sehemu hii ndani yake kuna ma CAL, kuna ma ISAL. Hizi ni request za wateja na nimeamua kuupdate kulingana na mahitaji yao. Kikubwa 80% ya mfumo huu ni unafanya kazi kwa kodi za VBA, kwa lazima uenable macros kwenye kompyuta yako ndipo uweze kufanya kazi. So you welcome tupate kuona preview yake kwa haraka haraka. Hapa utaingiza username pamoja na password zako, yani kama credentials, hivyo utaweza kulogin na utaona mfumo wetu una load. This time mfumo ni mwepesi na utalodi chap chap na boom, utafunguka. Fika hapa unafanya fetching ya taarifa na ukisha kumaliza kufetch una flash kama hivi, that means uko online now. Si maanishi online kwa kutumia bundle, but mfumo hautumii kabisa data, hautumii internet, uko offline, lakini unafanya kazi kama uko online. So mfumo huu basi, kuna maeneo nilikwisha kuwahi kuelekeza. Sehemu hii ni ya kufanya selections za muhimu, especially kama ni analysis ya mwaka fulani, mwezi fulani, lakini analysis ya kidato gani cha mtihani. Na obvious unapobadilisha kidato hapa utaona hii live feeds yako hii pamoja na sehemu hizi zinabadilika kama unavyoona. That was by the first time, lakini nikifanya tena hapa utakuta changes zinatokea kwa haraka sana. Hapa sehemu ya chini unaweza ukaangalia mitihani 12 kwa kila kidato. Kwa mfano this is form 2, na nikisema niingie hapa niweke kidato cha tatu nitaweza kuona pia form 3 imebadilika hapa na mitihani yake 12 inapatikana hapa. Hivyo nikiweza kugonga pale pia utaona badiliko linafanyika. Ukitaka kuona sasa sheet zako, kuna hii button hapa. Ukigusa sheet zinatokea huku chini. If necessary unahitaji labda kuingiza matokeo manually, uta scroll kuja hivi na utatafuta labda ni form 3 test gani hiyo hapo, utaanza kuingiza kwa njia ya kawaida kabisa na utarudi kwa njia ile ile ya kawaida mpaka sehemu palipoandikwa live control hapa, na kisha utakuwa umekwisha kurudi hapa. Hapa ni sehemu ya kusave. Ukibofya pale itarodi, itasave system nzima na itakupa taarifa kwamba iko saved successfully. Hapa ni sehemu ya kulog out uweze kupumzika, na ukiwa na mood then utaweza kulog in kama hivi, inakwenda design kama hiyo. Na baada ya hapo sasa, sehemu hii iko na up arrow na down arrow, ni sehemu muhimu kwa ajili ya kunavigate kuona last 10 na kuona best 10 kwa darasa husika ambalo liko selected na katika mtihani husika ambao umechaguliwa. Kwa mfano darasa la form 1 tunaweza tukaona pia, tunaona mabadiliko hapa na majina yanabadilika huko kote kunabadilika. Tukisema tuje tuangalie form 2 utaona pia kuna mabadiliko pale. Kwa hiyo button hizo zinafanya kazi namna hiyo. Hii kompyuta yako ndogo inaonekana kwenye hii dashboard yetu, hii ni live feed section, sehemu ambayo iko live. Yani unapobadilisha chochote, kwa mfano ukisema nende form 3, ona changes na zinatokea hapa. Lakini pia unaweza ukapewa taarifa mtoto bora ni yupi, mtoto aliyofanya vibaya ni yupi katika huo mtihani kwa darasa hicho, amini kwa kidato hicho ambacho umekiselect, lakini pia wangapi hawana matokeo, resultless, lakini pia clean waliofanya mitihani na matokeo kwa wangapi. Utaona pia shule yako kwa usajili, utaona hapa status ya mfumo wako, utaona lesson plan ambao unaifanyia kazi at that time, lakini utaona mwalimu wa zamu kwa sababu tuna duty roster ipo pia ndani ya mfumo huu, lakini pia utaona mfumo uko na analysis ya mtihani gani utaona pale, lakini pia kuna mfumo wa calendars kusema pale mwanzo of which school calendar na academic calendar ziko humo ndani, kwa utaweza kuona calendar ya siku hiyo kuna tukio gani. Sehemu hii tukienda kwenye hizi navigation buttons hizi tutaweza kuona vizuri kabisa unaofanya kazi. Hii sehemu hapa ya test tube hizi na rangi mbalimbali zinakuonyesha 1 2 3 4 na 0 ziko ngapi according to what you change. Unaona hapa kuna mabadiliko pia, lakini sehemu hii utaweza kuona analysis ya subject.
somo moja moja uweze kuona wame perform vipi, grade performance ya kila somo. Unaweza ukaona kwa design hii kirahisi kabisa katika kidato na mtihani selected hapo. Lakini kuna hii sehemu ambayo nimeongeza this time. Hii sehemu hii inakwambia please choose extracted SMS location. Kumbuka mfumo huu unatuma SMS, kwa lazima tuzi extract kwanza kama Excel ndipo tuweze kuziweka kwenye output folder fulani. Kwa hiyo utabofya hapa, utachagua folder fulani ama utaweza ku create new folder hapa ili uweze kuselect mfumo uweze kuweka pale hiyo template ya SMS kwa wazazi. Baada ya hapo, hii sehemu ni speedometer. Hii inabadilika kulingana na mabadiliko ya mtihani wowote ambao unafanya kama unavyoweza kuona, na hii needle yetu inabadilika according to what you change over there. Baada ya hapo sasa, sehemu ya kwanza hapa is navigation buttons. Utakuja kwenye student registration, utaregister wanafunzi wako wote hapa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Good enough. Sehemu ya pili ni sehemu ya kuedit taarifa, na unapewa taarifa kwamba tu uwe makini wakati unakwenda kuedit taarifa, kwa sababu inaweza ikasababisha abrupt change ambayo itavuruga system nzima. Sehemu ya tatu ni data entry. Data entry unakwenda hapa kuona mitihani yote 48 katika sehemu hii kwa vidato vyote. Hivyo unaweza ukaselect form ya mtihani mojawapo na ukaanza kuingiza kwa kutumia down arrow. Ukigusa down arrow mtoto atakwenda anabadilika wa nne, lakini bado unaingiza marks katika somo lile lile moja. Baada ya hapo kuna sehemu hii sasa unaweza ukaona all student report. For example, nimeshaingiza matokeo sasa nataka nikaone ripoti za wanafunzi wangu wote, labda niseme kwa mfano hapa tumeselect form 2 na nataka sasa nione ripoti za watoto wa form 2, labda form 2 yangu ya hapa nione kwenye term 1 hapa. Utaona system yako ni robotic, inakusanya taarifa mitihani mitatu iliyokwisha kufanywa kwenye hiyo term ya kwanza na inakuwekea kwenye ripoti yetu ambayo it is a single report ambayo inakuwa transformed kwa ripoti zote. Hata ungekuwa na watoto 10,000, mfumo huu utakutengenezea ripoti zinazofanana bila kupishanisha wala kukosanisha chochote. So hapa utabadilisha taarifa zako za msingi sehemu hii ya control area, na kikubwa zaidi sehemu hii kuna sehemu imeandikwa exam weight hapa, hiyo CA. Utaangalia test iwe na uzito gani, midterm iwe na uzito gani, na mtihani yani terminal au annual iwe na uzito gani, kwa kuzingatia lazima iwe na totality ya 100. So utaona inaweza kuleta effect hapa. Kwa mfano nikisema hapa iwe 0 sehemu ya testi, halafu sehemu hii niipe 40, utaona sehemu ya test 1 huku imefutika kabisa. Lakini kama nitasema test 1 iwe kwenye test iwe 15 na basi hapa iwe 25 sehemu ya midterm, pia utaweza kuona kwambia na utaona ile imerudi pale kwa uzito huo. So baada ya hapo pia hapa utatumia na folder button hii kuweza kuchagua ni folder lipi either uta create ama lipo created, utachagua uweze ku output hizo ripoti zako zote, na ripoti zitakwenda zikiwa zina mpangilio mzuri kama unauona hapa. Kama unauona hapa, mpangilio utakuwa umekaa hivi kwa kila mtoto. Kwa hiyo itakutengenezea PDF. Kwa mfano tukisema tuanze, itakuuliza tu hapa, je, unataka kuprint? Ukisema okay, itakuuliza kweli, are you sure? Ukisema proceed, inaanza kutengeneza ripoti ya mtoto mmoja baada ya mwingine, na utaona kwenye status yako hapa ripoti ya pili, ya tatu, ya nne inabadilika mpaka ripoti ya mwisho. I have done this one kwenye mfumo fulani uliopita, so it is the same technology. Baada ya hapo tunaweza tuka roll back hapa na tukaja tukaona sehemu ya kutuma SMS kwa wazazi. Sehemu hii umeshachagua kwanza location yako hapa kwa hii folder, then ukiklik hapa basi itaweza kukuandalia SMS kwa wazazi kama hivi unavyoona, na tayari nakwambia tumesha kuandalia na imeshatuma pale. Kwa hiyo itabaki kwenye desktop, utaweza kuona hata hapo baadaye if possible. Hiyo ni template tu ya Excel ambayo zimebeba SMS zote vizuri. Kama mtoto kafanya mtihani atakuwa na matokeo yake, hajafanya, hajatimiza CA, message itaandika kila kitu. Baada ya hapo ni sehemu ya matokeo, of which kwenye previous post sikuweka. Sehemu hii inakuonesha utafanya filtration hapa kwa sababu namba ya watoto kwa kidato na kidato inatofautiana. So utafanya filtration hapa, utaona mtoto aliofanya vizuri hapa, utaona GPA, utaona class average, percentage pass, utaona A ziko ngapi, B ziko ngapi kwenye huu mtihani, lakini 1, 2, 3 mpaka 4 ziko ngapi kwa jinsia. Imekaa pale vizuri kabisa, unaweza ukaprint kazi yako hii iko very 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 clean na mkeka wako unakaa very intact. Na baada ya hapo kuna hii sehemu ya examination summary. Hii ni sehemu ya summary ya matokeo yako, imekaa ikiwa inakunyungulia kila kitu na unaweza ukaprint over there. Na baada ya hapo sasa kuna sehemu imeandikwa student ISAL and CAL. Sehemu hii itatokea hii form of which utachagua, je, nataka nione ISAL, ISAL yako itakuwepo pale. Unaweza ukakata hapa na ukaamua kuiprint moja kwa moja, lakini pia unaweza ukaenda kwenye CAL ukaiona CAL yako iko hapo, na hii ni request ya wateja. Ukaweza kuiprint vizuri na pia ukaweza ku roll back ukaenda kwenye dashboard yako. Hii ilikuwa ni sehemu ya CAL and ISAL, lakini kuna each student CA. Hii pia ni update nyingine ambapo hapa utachagua aina ya mtihani hapa. Kwa mfano nikisema nataka nione matokeo labda ya midterm 1, ndio hayo hapo sasa. Wanafunzi wako wote kwa hilo darasa ambalo liko selected watatokea hapa. So ukimweka mwanafunzi matokeo yake yataonekana pale yakibadilika automatic kabisa, kama unavyoona ni very fast system. Hii ni nyepesi mno, so it change just abruptly, chap chap inafanya mabadiliko yote. Utaona hapa na average yake. Kwa mfano huyu ana average ya 20, huyu nimeselect ambaye hajafanya, huyu atafanya average ya 16 na kadhalika. Utaona kila kitu kimekaa sehemu hiyo kwenye student CA. Lakini tumesema pia tuna examination timetable ambapo hapa utaandaa timetable, utaweka siku pamoja na tarehe ya kuanzia, huku mwisho itakupangia tarehe zote, na utachagua masomo hapa kwenye drop down menu yetu ili uweze kuselect na kuona ni aina gani ya mtihani unafanyisha kwa ratiba ipi. And then baada ya hapo kuna academic calendar. Academic calendar, this is very supersonic application ambapo utaweza kuplan matukio mwaka wowote na utaweza kuload kila mwezi. Kwa mfano kama hivi, unaona kila mwezi na matukio yake yanatokea hapa. As that happening, unaweza ukaenda kwa events. Huku kwa events una uwezo wa kuandika events zako zote vizuri kabisa na bado ikatokea kwenye dashboard yetu. Kwa mfano tumeona tukirudi hapa, tukiroll back, tukirudi kwenye dashboard yetu, kwa mfano tukisema leo ni tarehe 1 Novemba. Sasa kama tarehe 1 Novemba, kama kuna tukio hapa tunaambiwa no events, tunaweza tukarudi kwenye academic calendar, halafu tukaenda kwenye events, tukaandika hapa kwenye events zetu, tukaweka pale tarehe 1 Novemba, tukaweka katika staili hii hapa. Yes, ikasoma. Halafu okay, let me do this. Iwe ni tarehe 1, yes, tarehe. Alright, nitakuja ni change hapa. Yes, itakuja ni change baadaye hapa. Ninaweza nikaendelea, lakini ukishaandika pale, mimi keyboard yangu imesumbua kidogo hapa, let me not change. Haya, unaweza ukasajili, utakuja usajili matukio yako yote ambayo unafanya hapa. Kisha sajili hapa vizuri kabisa, basi utaweza kuweka na matukio yenyewe hapa, tarehe za matukio, utaweza kuandika status kama inawezekana, na baada ya hapo unaendelea sasa kutumia mfumo wako vizuri kabisa, na utakuonesha kalenda husika ya hiyo siku. Kwa mfano sasa hivi nikisema niende Novemba, nafahamu Novemba na matukio yangu matatu ya tarehe 13, ya tarehe 25 na tarehe 23 yako hapo matukio, basi yote yanaonekana hapa intact. Ukija tu hapa utaona kila kitu kwenye kalenda yako kisha kusajili. And then kuna sehemu ya coverage of topics. Hapa kuna homepage yetu ambapo utasajili walimu wako, utasajili na masomo kama tunavyoweza tukaona hapo. Unaweza ukaenda kwenye road supply ukagawanya sasa masomo anafundisha kila mwalimu, lakini pia kwenye subject teacher ukaona hii ni automatic itakutengenezea mwalimu husika wa hilo darasa ni nani, na utakuja hapa sehemu ya data entry utaandika coverage ya topic zote ziko ngapi na zimekuwa covered ngapi, utaandika pale. Lakini evaluation itakuonyesha hapa kwa kila mwalimu evaluation yake, na teachers evaluation pia itakuonyesha hapa kwa kubadilisha mwalimu mmoja mmoja, utaona evaluation ya kile alichofanya na very interactive, utapata kujua maendeleo ya taaluma shuleni kwako. Lakini pia kuna kuplan lesson plan, this is huge. Hapa tuna lesson plan ya Kiswahili na pia tunayo hapa lesson plan yetu ya Kiingereza ambayo ni hii hapa. Okay, utakachokifanya utachagua hapa kidato, let's say labda ni kidato cha kwanza.
Na somo langu nalokwenda kuplani hiyo ni geography. Utakuja hapa utachagua topic za hiyo geography, labda concept geography, utakuja uchague hapa subtopic, utaona labda meaning of geographical, I mean geography phenomena, and then utakuja uchague hapa specific objective, ziko zile ambazo zipo zimeandaliwa na utachagua, na kisha lesson plan yako iko ready kwa ajili ya kuprintiwa. Wewe utakachofanya uta print tu all the ways, na utakuja uone hapa geography form 1 iko plan. From there kuna admin control. Kama wewe ni admin, basi hii form itakuwa inatokea kama admin. Unaweza uka add new user, ukamodify user aliyokuwepo na ukampa role yake akawa na uwezo wa kuingia kwenye mfumo. Yaani mnaweza mkawa hata 100 mnaingia kwenye mfumo, kila mtu na password na username yake, ukawasajilia pale hapa. Yes, baada ya hapo kuna sehemu ya kupromote wanafunzi. Kupromote wanafunzi ni eneo la kuwa makini sana. Nikiruhusu yes hapa inamaanisha mfumo utafuta matokeo yote kwenye system, utahamisha wale wa form 1 kwenda form 2, wa form 2 watahamishwa kwenda form 3, wa form 3 watahamishwa kwenda form 4, na wa form 4 watakuwa deleted forever kwa sababu hawa hawahitajiki tena kwenye mfumo kwa sababu wameshakwisha kumaliza shule. Kwa mfumo unakufanyia haya yote na mengine mengi ambayo actually sijaweza kuyaeleza hapa kwa sababu ya muda. Nimeona nifanye hii short videos kwa ajili ya kudemonstrate mfumo huu MPJ Ordinary Level IA Robot. Mfumo huu ni robot hususan unapoandaa matokeo, unapotoa matokeo, ripoti, kutuma message, is too robotic. So you are welcome uweze kupata mfumo wako bora kabisa ambao utakusaidia kupata mifumo kama lesson plan ndani yake imo bure, mifumo ya zamu za walimu iko ndani bure, mifumo ya school calendar iko ndani bure. Unaweza kufanya mambo mengi for free na ukaandaa matokeo ya form 1 mpaka form 4 bila kujaa wala hutamaliza mitihani, nimeseti iwe mingi sana. Na hapo hapo unaweza ukapata analysis ya mwanafunzi mmoja mmoja, ukamwangalia somo moja moja, ukaliangalia in that interface moja. So subscribe for more upcoming videos uweze kuzipata kwa wakati. MPJ Mifumo 0655402558, piga upate mfumo wako muda wowote, wakati wowote, nitakutumia. Welcome, you are welcome, you are welcome.